Leo nitalala kwa nyumba yangu, jasho yangu, nafurahia sana na najua hizo kama nimepata hiyo ingine bado nitapata. I really appreciate about your work.
Hiyo sikupea wasiwasi, hiyo sikupea wasiwasi kabisa.
Jasho yetu mkiwa na nani? We.
Mi nitakushika mkono. Kila kitu ambacho ni jasho yako, kila kitu ambacho inakuita kwa jina lako lazima itakutafuta na lazima utaipata. Na najua mama ni mama yako. Baada ya kila kitu, bora afuate masharti ambayo nimepeana. Sasa hapo tu ndiye atanikosea.
Hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. Unajua mama ya Brenda na mama ya Alan wamejikuna manze na wakaambiwa waende title deed. Kuna mahali ilikuwa na walikuwa wanajua wote. So unajua walikataa, daktari akapea Brenda command, wakajikuna hapa, unaona mambo imechemka, wameendea. Unaona? So tunawangoja na nimeona ni kama ndio wale wanakuja sasa. Na wanakuja wakiwa wameibeba.
Yes.
Sema kujikuna sasa.
Ndio hii title deed nimeleta.
So mlikuwa mmeitafutia customer?
Eh, tulikuwa tumemtafuta.
Ndio hii.
Sasa hiyo shamba mlikuwa mnaenda kuuza pesa ngapi?
Ndio hii Brenda title deed. Nime apologize mtoto wangu.
Kweli uko tu sawa. Uko sawa hata kwa mkimnyang'anya afadhali umeiona. Ile kichwa ngumu ulikuwa nao siwezi achilia, umeachilia ama bado?
Daktari unasemaje?
Wacha niikague isikuwe imechukua loan. Mtoto aende kwa siku mbili anaona watu wanakuja kumbishia. Ndio.
Majina Brenda ameconfirm ni majina zake tu hapo.
Ni jina zangu.
Majina unachukua title deed na hata hiyo majina zako. Surely.
Iko sawa.
Hata sisi tunaweza iconfirm tuone kama unajua.
Pea mzae confirm.
At least
Confirm tu mzae.
Ah, yenyewe.
Yeah. Ah, my daughter. At least jasho yako ya Germany at least uende.
Jasho yetu.
Nyamaza na wewe. Nilikwambianga wewe nikiongea unanyamaza. Mdomo tu kama umeona tabia ya mama yako hapa, nimekwambia nikiongea unanyamaza. Sisi mtu amejenga nyumba huko ujai hata ujui milango zinafunguliwa na kifungu gani nini, at least uende enjoy na utuitie kasherehe kwa hiyo nyumba kabla uende nini. Na mimi nataka na hawa watu usiwaweke kwa mwili. Umeona watu wawili wakae mbali na wewe. Yes.
Haya, sasa daktari peana mwelekeo sasa.
Mama Brenda, najua wewe ni mama ya Brenda, sawa sawa. Lakini nataka ufuate masharti yangu. Na ukitaka pia usifuate, haina shida kwa sababu mimi nilikuwa mbali tu ndaona cha kufanya. Usipatikane huko leo. Kama ni leo uende ubebe vitu zako. Sawa sawa. Tumeelewana?
Na nimeelewa.
Na sijasema wewe peke yako, wewe na rafiki yako ambaye ni
Huyu anarudi kwa maduka zake huko, washikanane waende walale huko.
Mama ya Alan. Tafadhali usipatikane hapo karibu. Brenda.
Yes.
Mtu yeyote akikutishia usimjibishe. Sawa sawa.
Yeah.
Wewe nipigie simu. Kwa sababu najua baada ya hapa anaweza kuja aanze kukuambia mara hii hii utaona. Chochote cha atajaribu wewe usijibishe, wewe nyamaza, wewe nipigie simu.
Sawa.
Sawa sawa. Kazi ya kitu ya pili ni kwamba nilikuwa nimekuambia kwamba ukileta hiyo title kwa uzuri hiyo mali ingine tungejua, tungeorganize vile itakuja, lakini kwa sababu ulikataa, umerudisha kutumia command kumaanisha nitakupea 3 days. Sawa sawa.
Kama wa Brenda.
Nimesikia.
Siku ngapi?
Siku 3.
Uko umerudisha kila kitu ambacho tumeongelea hapa. Si unajua chenye inahitajika? Lazima niseme kweli.
Mkumbushe.
Najua.
Mkumbushe tu mzee.
Mkumbushe, Jifanya amesahau.
Baba amesema mkumbushe.
Mkumbushe nini nafaa arudishe hapo.
Ama alete kitu hajaitishwa.
Kuna ile gari ambayo ilichukua, si unajua ilikuwa ya Brenda. Ikuje gari na title. Lakini kitu ya maana logbook, kitu ya maana ni logbook kwa sababu logbook ndio gari. Kwa sababu hata logbook peke yake unaweza enda ukachukua loan. Logbook irudi. Sawa sawa. 3 days sawa sawa. Kila kitu irudi na ikisharudi ndio utajua cha kufanya. Ukikataa kufuata masharti yangu ndio sasa utajua utanijua kiundani zaidi. Hiyo yenye umejikuna kuna hiyo imekuwa kionjo. Sawa sawa. Wale wame face the other side of me ndio wanaelewa zaidi. Tafadhali tusipitane. Tusipitane.
Daktari, mimi nimesema tu anipatie hata hizo vitu zote, anipee siku 3. Nitarudisha. Kitu naomba sasa, jini nimemletea title deed anisamehe tu.
Mimi siwezi kusamehea.
Namuomba msamaha.
Siwezi kusamehea unless ulete hizo vitu zote ndo nitafikiria what next.
Nimesema my daughter, nimesema nipewe 3 days.
Siwezi kusamehea until ulete hizo vitu.
Hata mimi naomba unisamehe.
Nope.
Siwasamehei, hapana, unless mlete hizo vitu ndo nitawasamehea.
Na bwana yako utamsamea yeye?
Nikishaleta nifikirie. Hapana.
But yeye amesema kwanza nataka vitu zake, si ndio?
Mimi nataka kwanza vitu zangu period. Alafu kutoka hapo ndo nitafikiria. Nijue kama nitawasamehea ama sitawasamehea. Hadi huyu naweza muacha by the way. Naweza enda nitafute mzungu.
Brenda, si unisikize tu. Si nimekuambia utupee 3 days.
Unasikia wewe? Naweza enda nitafute mzungu by the way. Yes.
My daughter, kuna mahali tumeona mahali makosa ilianzia. At least hata msamaha ukiachilia uko sawa, vitu zirudi.
Hata kama kuna kidonda yenye ameniweka ndani yangu.
Sawa sawa, makosa mara ya kwanza kuanguka si kosa, kurudia kosa ndio sawa. Ashajielewa, najua mambo itakuwa sawa. Kama ni kumsamehe pia yeye, kwa sababu nimesimama na nyinyi, nilikuwa nataka mlikuwa na maono mazuri, mbegu mbaya mmeiona mahali ilikuwa sawa.
Sasa uliona mimi hizo vitu zilikuwa zinafanyika siku kwa sawa.
Ndio.
Walikuwa wameniendea mahali.
But sasa mpe tu time kwanza, amake mind yake, apate vitu zake kwanza bro, ndio.
Mimi naomba nisamehe. Naomba
Akimake mind yake.
Na si hata mimi pia
Ndio muombe msamaha.
Eh?
mmeona huyu ndio aliniingiza kwa hiyo mtego.
Muombe msamaha, muombe msamaha.
Hata mimi naomba msamaha juu mama rafiki yangu ndio ameniingiza kwa hiyo mtego.
Eh.
Mi unless vitu zangu arudishe ndo nitajua kama nitawasamehea ama sitawasamehea.
sawa. Mimi naomba unisamehe tu.
Sijui kama unanisikia.
Wewe toka hapa, niombe msamaha kwanza.
Nikishapata all my properties,
Wewe wacha mambo ya
Wewe unatoka
we,
watoto wa wewe
huko,
nikishapata all my
sasa
mimi ndio naomba
properties,
wewe hauko,
msamaha tena huyu anakuja kufanya nini?
sikiliza, ndo nawaambia mimi ndo
sikiza, wewe hauko.
Babe.
nachagua kama nitawasamehea ama sitawasamehea.
Ni sawa.
Nikishapata all my properties ndo nitawasamehea.
Mimi sawa, mimi nimekubali nimekosa, lakini naomba unisamehe kabisa. Naomba unisamehe.
Nikusikia usikie ama nini? Nimekwambia nikishapata all my properties ndo
Naomba unisamehe.
Mama yake anasema yeye ndio unafaa kuomba msamaha, si Brenda.
nitafikiria.
Si umesema hivyo?
Sasa mimi naomba msamaha, wewe ametoa kielele tena huko amekuja hadi hapa.
So hutaki aombe msamaha hapa?
Ah ah.
Eh.
Mimi ndio nafaa kwanza niombe msamaha.
Sasa ndo mnajua, sasa ndo mnajua kuniomba msamaha wakati niko na kila kitu, si ndio?
Unajua yeye ako sawa kwa sababu ni mume, huyu ni mume wake.
Na mimi ni mamake.
Si mlikuwa mnajigamba mkiwa na vitu zangu?
Pia na yeye ni mume wake.
Unajua hawa wanaweza separate la mimi hatuwezi separate.
Ama wewe umeona,
Unajua hata hamwezi separate.
Aje with my daughter.
ama ni venye umeona sasa hivi hakuna mahali unaenda kulala. Ndio maana umeanza.
Ndio naomba msamaha.
Waende ushago. Mimi kwanza in fact by the way daktari nashukuru sana because naenda nilale kwa nyumba.
Ah, my daughter, please, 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 hapana.
Sikia.
Ina
Mwache tu mpe time yake wewe.
Ona, kwanza hizo vitu zake inafaa zipate kwa geti
Mpe time yake.
Yes, wanarudi ushago.
nje.
Waende walale huko kwa streets.
Washikanane venye walishikana wawili.
Mshikane vile mlikuwa mmeshikana kuninyang'anya all my properties.
Ati vitu gani? Vitu gani dada huyu?
Manguo zake na nini atoke.
Huyu alikuja kwa nyumba bila kitu chochote huyu. Aende hivyo.
Sasa kuna manguo amenunua sasa hizo manguo nao utavaa.
Hata hiyo nyumba akai ndani hapana.
Muangalie na yeye anakaa.
Mimi siwezi vaa.
Na hizo nguo zako utavaa utatembelea.
Aende huyo. Aache hata hizo nguo, aende huyo.
Alafu peleke wapi?
Nuksi tu hii.
Utapelekea mamako huyu.
Mimi daktari by the way nashukuru sana.
Mamangu mimi hata huyo si mamangu.
Yeah, I really thank you. At least leo nitalala kwa nyumba yangu, jasho yangu, nafurahia sana na najua hizo kama nimepata hiyo ingine bado nitapata.
Sasa ndio unamkaa.
I really appreciate about your work.
Hiyo sikupea wasiwasi, hiyo sikupea wasiwasi kabisa.
Jasho yetu mkiwa na nani? We.
Mi nitakushika mkono. Kila kitu ambacho ni jasho yako, kila kitu ambacho inakuita kwa jina lako lazima itakutafuta na lazima utaipata.
Yes. Yes.
Na najua mama ni mama yako. Baada ya kila kitu, bora afuate masharti ambayo nimepeana. Sasa hapo tu ndiye atanikosea. Sawa sawa. Akifuata masharti, mimi sina shida na yeye. Tunajua mambo makosa hutokea, makosa husamehewa.
Ni kweli.
Hata Yesu mwenyewe alisema alikufa kwa makosa yetu, si ndio?
Kwa makosa yetu ni kweli.
Lakini sasa asipokiri na akienda kwa na vile tumeongea, sasa hapo mambo itaharibika.
Ni kweli kabisa.
Na sasa hapo punishment hata si wewe utasema, ni mimi mwenyewe, kwa sababu atakuwa haja kudharau wewe, atakuwa amenidharau mimi sasa, si ndio?
Ni kweli.
Sasa hivyo ndio iko, na najua mambo itaendelea kuwa mazuri. Kiburi ambao wamekuwa nayo umeona imekatika pembe. Lakini sasa siwezi jua kama wana pretend kwa sababu wameona kiboko ama ni ukweli kwamba wamerudi chini. Sasa hapo ndio sijui. Lakini hiyo siku tatu ndiyo itasema.
Wataleta.
Sawa sawa.
Sasa
Mimi na sasa naongea kwa upole, hiyo siku tatu ndiyo itasema. Na chenye itatokea mtu asinilaumu.
Si ndio?
Itakuwa zaidi ya kujikuna. Itakuwa zaidi ya kujikuna daktari.
Hapana daktari, kama mimi nimekubali nitarudisha.
Kabisa.
So hutaki tena kujikuna nini itoke ngozi kuwe black.
Mimi no uone hadi nimechange nini gosi.
Na bado usiporudisha bado.
Sasa hizo tabia utawacha?
Mi nimeshaacha sasa. Sitarudia hizo tabia.
Na ukae mbali kwa mtoto wangu.
Sasa bro, utatafuta daktari baadaye muongee naye.
Mtoto ni wangu, sitakaa mbali, lakini nimechange.
Nitachukua namba yake huyo.
Juu unajua umesikia mulilala na mama yako, unajua hizo vitu si vizuri. So daktari unafaa utafute akutafute yani.
Sasa yeye ndiye anafaa nitafute, mimi nisimtafute kwa sababu mgonjwa ndiye anatafuta daktari.
Akutafute.
Sasa yeye Akipata nafasi haina shida, nitamtengeneza kwa sababu vile ako hivyo haiko noma. Kuna vitu vingine hata inaweza tendeka hapa akose kuona.
Na pia ile nyumba pia mimi naishuku sababu unaona mama kijana wangu alienda huko, si ndio?
Pia huyu
Pia mama msichana ni kwa hiyo hiyo nyumba. So hiyo nyumba bado my daughter, kwa sababu mimi nawatakia mazuri. Hao wanawadanganya hawatakii mazuri, mimi nawatakia mazuri. So kabla tuingie kwa hiyo nyumba lazima
Daktari, unaona hiyo nyumba iko na kitu ndani? Kuna laana iko ndani.
Daktari anajua kila kitu.
Sasa ndio maana waambia lazima mnitafute kwa sababu kuna vitu ambavyo siwezi ongea hapa. Kuna vitu ambavyo lakini hiyo ni
But hiyo ni after hao washarudisha kila kitu.
Kila kitu.
baada ya kurudisha. Sawa sawa.
Si ndio? Eh.
Sasa ninaomba hivi, msione naongea kwa upole mkadhani labda kesi imeisha. Tafadhali msinichukulie ubaya. Usione naongea pole pole mkanichukulia labda mambo imeisha itaisha. Hapana. Ukitaka sasa kuona makucha yangu, hizo siku yenye nimepeana ziishe, alafu labda hata mkose kutokea, ama mfunge simu, ama mjifanye mmetoroka. Huko mahali umetoroka huko utaanzia kujikuna huko.
Sawa, si ndio? So mzee, unaweza ambia ni daktari sasa?
Mimi wacha niseme ni asanti kwa daktari kufika na venye msichana wangu hatua aliyochukua, at least naona na tabasamu. Na hiyo ndio ilikuwa furaha yangu sana kwamba nione smile yake, maana alikuwa na mambo mengi. Kwa hivyo Mungu ambariki, na naomba kwamba vile venye amesema hizo vitu zirudishwe, at least furaha irudi kwa msichana wangu, afanye mambo yake.
Si ndio?
Yeah.
Haya.
Mi nasema asante kwa daktari kukuja na kutuambia kila kitu chenye hawa watu walikuwa wanafanya. Acha niwaite watu kwa sababu hata hawana utu hawa. So daktari, mimi nitakutafuta alafu tujue tutafanyaje.
Sasa tuko hapa kwa Mama Alan sasa. Tusikie anasema aje yeye.
Mimi sisemi mengi.
Sasa unajifanya mpole?
Ongea.
Sasa unajifanya mpole, ulipeleka wapi ile nini yako ya kichwa ama ulijikuna ulipeleka wapi?
Nimeiacha kwa gari.
Mzee, rudia vitu kama hizi tena?
Hapana.
Umepewa siku ngapi?
3.
Tumeleta kila kitu. Msipoleta tena punishment.
Tutajadiliana.
Mtajadiliana? Sasa unajua sisi tunangoja hizo siku 2 3.
Ulikuwa unajua mahali title iko?
Nilikuwa najua.
Mbona
Sasa ulikuwa unadanganya.
Unajua saa hii hata hawataelewana. Unajua walikuwa wanaelewana sababu kuna kakitu walikuwa nako. Saa hii sasa wanaenda kuwa maadui. Sababu pesa itatoka wapi? Hakuna, inarudi kwa mwenyewe.
Sisi nyinyi tunangoja tu hivyo. Ndio vitu zote zikirudi, bro tafuta daktari muongee naye. Haya, tuko hapo kwa Mama Brenda.
Mi hata siongei sana.
Ongea.
Sina sauti.
Si ulikuwa unaongea? Ongea saa hii.
Ongea saa hii, kwani kelele?
Si ulikuwa unaongea unapayuka payuka?
Okay, si nishasema nipewe 3 days nirudishe vitu.
Ongea.
Yeah.
Utaacha kuslay, ulikuwa unasema wewe ni yule mzee.
Yeye ndio ule msee.
Umeacha?
Saa hii ako wapi?
Yeye ni mzee.
Hata wewe daktari wewe nitakuweka box, si umweke.
Nani amewekwa box kati ya wewe na yeye? Nani?
Ati yeye ni wa Kiambu.
Sawa, so Brenda, ongea na daktari mara ya mwisho, then kuna jambo unataka kumwambia tumalize.
Mi daktari ndashukuru sana. At least umenisaidia, nimepata vitu zangu na naamini nitapata hizo zingine.
Usikuwe na wasiwasi.
Nashukuru sana kwa muda wako. I really thank you so much. Kazi safi. Yes.
Sawa sawa. Nimeshukuru sana. Mimi bora nangoja matokeo peke yake.
Sawa.
Asante.
Haya. So guys, make sure umesubscribe, like, comment and share the video. Alafu wacha tuone mambo itakuwa namna gani.